Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, kama unavyoweza kuona hapa lile zoezi la kuchimbua kile kifusi na kuweza kuondoa yale mabaki ya ghorofa lililoanguka leo ndio imefikia ile tamati yake, na hapa kama unavyoweza kuona wafanyabiashara wana pengine ambao frame zao zipo katika ile eneo wakisubiri kupata utaratibu mwingine kama kuanza kuendelea na biashara, basi tangazo litakuja kutolewa, lakini wengi wameruhusiwa kufika katika hili eneo na utaratibu mwingine utafuata. Namuona pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila yuko pale katika lile jengo ambalo limeporomoka takribani wiki moja iliyopita, na yeye anaweza kuja kutoa mwongozo wa nini ambacho kinafuata, kwa sababu biashara zimesimama takriban wiki nzima, lakini zoezi ambalo lilikuwa likiendelea ni la kutoa kifusi, na hata agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipofika hapa Kariakoo mara tu baada ya kutoka safari ya kikazi nje ya nchi, naye alitoa agizo kwamba shughuli ziendelee katika maeneo mengine, lakini kwa eneo hili ambalo lilikuwa katika hatarishi, shughuli ziendelee kusimama mpaka zoezi hili la kuchimbua kile kifusi pale na kutoa yale maporomoko yaliyodondoka kitakapofikia tamati. Basi tufuatilia na tuweze kujua nini ambacho kimeamuliwa juu ya hizi biashara, juu ya hawa ambao unaweza kuwaona hapa kama frame zao watatakiwa waendelee na biashara ama la. Tunasubiri jibu kutoka serikalini. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera yupo director Nyoni. Hao wakisogea katika eneo la tukio, na taarifa ambazo nimezipata hapa ni kwamba zoezi limekamilika hii leo la kuchimba na wamekwenda hadi chini kabisa ya jengo hili, na taarifa ambazo zimepatikana ni kwamba idadi ya waliokufa imekuwa ni 29, lakini wale ambao hawakuweza kutambuliwa itahitajika ndugu kuweza kufika na kuwatambua, na pengine pia vipimo vya DNA vitatumika. Kwa hiyo wananchi hao wafanyabiashara wameruhusiwa kusogea pale kuweza kushuhudia jengo hilo lilivyokwenda chini kabisa, na tunajaribu kuweza kupata picha ya hapo kwenye jengo. Kameramani wangu Nyoni anasogea kuweza kupiga pale, kuweza kupiga katika jengo, na kama unavyoweza kuona limechimbwa jengo mpaka chini. Hapo ni basement kabisa ya hili jengo. Naam, tusikie maelekezo ya mkuu wa mkoa hapa. Naam.
Kwa wale wachache wale waliopona wale walikuwa wanatoka chini wana. Sasa nini imefanyika mkuu wa mkoa? Nashukuru sana na biashara, lakini eneo hili mpaka tuzibe kwanza hapa kwa sababu hili jengo bado ni hatari. Mnaliona? Mnaliona hilo jengo eh? Ehe, kwa hiyo bado ni hatari. Kwa hiyo inabidi hiki kisehemu tushughulikie kwanza, sehemu zingine anzieni kufanya biashara zenu. Yeah.
Na mtazamaji wa PMTV, maelekezo ya mkuu wa mkoa akisema kwamba wafanyabiashara wataendelea kwa baadhi ya maeneo ambayo si hatarishi upande wa huku kuendelea kufanya na biashara, Lakini maeneo mengine ambayo bado yamepakana katika ile eneo itakuwa si sahihi kuendelea kwa hivi sasa. Kama unavyoweza kuona hapo, jengo lilichimbwa hadi chini kwa ajili ya uokoaji na kila kitu kimekamilika. Kila kitu kimekamilika, mtazamaji. Naam. Kama unavyoweza kuona hapo, biashara ziendelee hapa. Maelekezo ya mkuu wa mkoa ndo hayo, ametembelea hapa, kila mtu amefurahi na kuendelea na majukumu yake ya kufanya biashara. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona, kila mtu akijaribu kuchukua picha hapa. Wote wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao, wote wameruhusiwa kuendelea na shughuli zao. Kile ambacho kilitokea basi ndo hivyo. Tunakuwa hatuna la kufanya, na kikubwa zaidi watu wana naam, kama unavyoweza kuona wafanyabiashara hao, kila mtu akiangalia ile eneo ambalo
Yale ndio tuliokuwa tunatumia kuokoa walio kwenye basement. Kwa hiyo tulienda kuchimba nyumba hiyo, tukaanza kuwachomoa sasa kwenda kule. Mmeona pale? Mmeona yale mashimo? Ndio tulikuwa tunapita sasa kuja huko. Sasa nyinyi mkikaa, nyinyi
baba mama alikuwa anasemaje?
Yaani mimi nimefurahi kwanza watoa watu.
hii kifusi tukitoa hapa ni mamilioni.
Nimefurahi sana kuwatoa watu, kuwaokoa watu waliotoa wengi.
Halafu unatoa kutoka kuna miili mingine ndani.
Pia nimefurahi kwa jinsi jitihada ya serikali ilivyoendelea kuhangaika kwa ajili ya kuokoa ndugu zetu.
Sasa kwa hiyo ndio mkaona waliopona Mungu amewaponya. Wewe
Sisi tumetoka Mbeya lakini nimeumia sana. Tumepoteza wana Mbeya wengi sana.
Ndio.
Tumeumia sana, yani tulikuwa tunaishi kwa hofu. Lakini nashukuru Mungu kwa jinsi jitihada zao walivyoweza kuwatoa.
maana kwa huku haiwezekani, lazima utoboe jengo.
Mungu aibariki sana serikali.
Unafanya biashara?
Bado kuna mtu mwingine sasa hivi sisi wa jengo hili kwa nini hivi hili jengo kufanyia biashara hapa?
Mimi ni mfanyabiashara wa mazao, lakini nilikuja kwa ajili ya ndugu zetu huku. Nashukuru Mungu kwa jinsi walivyofanikisha kwa kiwango hiki. Mungu abariki sana serikali. Chalamila amefanya kazi sana, maana hata Mbeya tulikuwa naye.
Ndio.
Ni mpambanaji sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunafurahi pia hata uwepo wake.
Kwa sasa hivi lazima
Wanaitwa nani, watoke wapi?
Naitwa Finesi, natokea Mbeya Mbalizi.
kama anaweza kupita kwenye duka kabeba mizigo kwa naongea sasa, si ndio?
Asante sana.
Ili mlizike. Haya. Wanahabari, hapa tupo eneo la Kariakoo ambalo lilipata madhara ya jengo kuporomoka. Muda mfupi uliopita, msemaji mkuu wa serikali amekwisha toa taarifa ya kina kuhusiana na hali iliyokuwepo hapa. Ya kwanza kwamba sasa uokozi umefikia mwisho, lakini mbili, kuna mali, vitu, mali, fedha ambazo zimepatikana wakati wa uokoaji na kwamba utaratibu maalum unapangwa ili kuweza kukabidhi mali hizo kwa wale wahusika. Na jambo la tatu, kuhusiana na kuendelea na biashara kwenye maeneo haya, biashara ni kweli ilifungwa kwa muda kidogo, kwa sababu hapa tulikuwa tunafanya mambo makubwa matatu. La kwanza, tulihitaji nafasi ya kutosha ili tuweze kuokoa walio hai. Tulihitaji usiri wa kutosha ili tuweze kusitiri kama kuna miili itakayopatikana. Tulihitaji muda mzuri na akili timamu bila kubugudhiwa na kundi la watu ili tuweze kuokoa katika hali sahihi. Tulihitaji ulinzi wa mali za wafanyabiashara ili zisiweze kuibwa na wale wenye roho mbaya, na ndio maana tulifunga baadhi ya mitaa kama miwili au mitatu ili hali ya uokozi iweze kuwa salama. Na kwa mantikio, mitaa karibu yote sasa, kwa taarifa msemaji mkuu wa serikali, imekwisha funguliwa. Wafanyabiashara mko huru sasa kufanya biashara, lakini kasoro huu mtaa tuliopo hapa, mkiangalia eneo la jengo lenyewe na jengo la karibu pale, tunahitaji utaalamu zaidi wa kisayansi na hasa kwa wahandisi ili waweze kututhibitishia uhai wa jengo la pili ambako jengo lilidondokea. Na eneo hilo sasa, kwa sababu hali iko hivyo, maana yake tutapafunga kwanza kwa muda kidogo, halafu baada hapo taruhusu. Sasa kwa muda gani? Naamini haiwezi kuwa zaidi ya siku nyingi, kwa sababu hapa tukishafunga tunataka tu tupate usiri wa shimo hilo ili watu wasije wakaanza kufanya mambo ya hovyo, halafu baada ya hapo maeneo mengine wataendelea kufanya biashara. Lakini wale machinga wote mlioko hapa na wafanya biashara, mmejifunza kitu kwamba hizi barabara kuzifunga kwa kufanya biashara ni hatari kubwa sana. Ipo siku tunaweza tukaunguliwa mizigo yetu, faya ikiwa haina kwa kupita na kadhalika. Kwa hiyo ni muda mwafaka wale viongozi sasa wafanya biashara wadogo wadogo kuanza kutafakari namna sahihi ya kuzifungua njia hizi ili tunapopata majanga yoyote yale iwe rahisi kupita kwenda kuokoa.
Lakini jambo jingine tumejifunza namna kutunza mizigo yetu, kwamba kwa sababu una duka chini, unaweka una godown, tumejifunza pia kwamba wakati fulani unaweza kutawanya mizigo. Mzigo kidogo ukabaki dukani, mzigo mwingine pia ukabaki maeneo mengine, ili eneo la duka likipata majanga, basi unaweza angalau kuanzia kuchukua mzigo wako mahali pengine. Jambo la tatu tumejifunza kwamba unapopanga nyumba yoyote ya kufanyia biashara, jambo la kwanza nyumba hiyo lazima iwe na bima, ili ile bima yakipatikana majanga haya, bima inalipa kuanzia mwenye duka mpaka mwenye jengo lenyewe. Kwa hiyo kuhusu jengo hili kuwa na bima au kutokuwa na bima, hayo ni mambo sasa ya baadaye ambayo yapo kwenye package za pamoja za uchunguzi mzima wa jengo letu. Na mmiliki wa jengo amekamatwa ama hajakamatwa, jengo hili ndugu zangu limedondoka, limekwisha ua, wapo waliopona. Kumpata mmiliki wa jengo sio kazi, kwa sababu ardhi hii inalipiwa, mwenye jengo anafahamika, watu waliokuwa wamepanga wanajua wanakolipa pesa. Kwa sio jambo la kuficha, lakini masuala ya kiuchunguzi ili mwisho tufike tukiwa na mwisho mwema. Na ndio maana swala namna hiyo tunasema vyombo vya dola vitajipitisha sasa ili viseme tumemshikilia kwa kuwa ndiye aliyedondosha jengo, tumemshikilia kwa kuwa ndiye mmiliki, tumemshikilia kwa sababu gani? Yani yenyewe sasa kulingana na mifumo ya kiuchunguzi itatoa taarifa. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais ameunda kamati maalum, tume maalum ambayo yenyewe kazi yake itapitia majengo yote pamoja na hili kuangalia kwa nini limedondoka, nini tufanye, na kwa majengo yaliyopo nini pia kiweze kufanyika. Kwa ndio hayo ndugu zangu wana Kariakoo, na hapa tupo na naibu katibu mkuu ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hapa tupo na katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Nguvila, ndio waliokesha hapa kwa muda wote ambao ninyi mlikuwa mnataka kufungua biashara zenu. Asanteni sana.
Jina langu mimi naitwa Hosea Dauden Mwapindule, natokea Tunduma. Ni mfanyabiashara nakuja kujumua huku nguo. Mimi ushauri wangu kwa serikali baada ya tukio hili na watu kuokolewa na wengine mali zao wamepotelewa, ushauri wangu kwa serikali ni kwamba naiomba serikali itusaidie kujenga hili jengo. Wafanyabiashara ambao wamepoteza mali zao pamoja na waliokufa, serikali iweze kuwapa vyumba vitakavyojengwa hapo kwenye hilo jengo. Ndio ushauri wangu mimi kwa serikali. Wote ambao wamepotelewa na mali, wamefiwa, kuna ndugu ambao bado wataendelea kusimamia, kwa wapewe vyumba bure ili waendelee na biashara. Wengine mitaji imepotea, sasa wakipewa vyumba wanaweza kaenda kutafuta mitaji ili waendelee na biashara zao.